Hello ndugu mtazamaji wa PDK Generation, na karibu tena katika makala yetu kwa siku ya leo. Na kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia madhara yatokanayo na matumizi ya vidonge vya P2. Ndugu mtazamaji, kabla hatujaendelea, ningeomba uweze kusubscribe katika channel yetu hii kwa kubonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe kwa chini, lakini ni vyema pia ukabonyeza na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunaweka makala zetu hizi. Madhara ya P2 kiujumla yako mengi na huwa yanatofautiana kutoka mtu mmoja na mwingine, lakini baadhi ya madhara ni kawaida na huisha baada ya muda mfupi ikiwa dawa ilitumika kama inavyopaswa. Kwa hivyo madhara ambayo yanatokea mara nyingi yanawapata walio wengi ni pamoja na kichefuchefu, kuumwa na kichwa, kupata kitu tunachoita spot bleeding, pamoja na kuvurugika kwa mzunguko, ile menstruation cycle inakuwa imevurugika. Kwa hivyo kama mhusika alikuwa anategemea labda tarehe fulani, tarehe 28 ndio anaanza kuziona siku zake, inaweza ikabadilika kidogo baada ya kutumia hivi vidonge, na hii ndo ambayo mara nyingi hujitokeza. Kabla hatujaendelea na madhara mengine ambayo ni makubwa zaidi, kwa sababu hizi zilizopita ni madhara madogo madogo ambazo ni side effects tunaita. Ningependa tukumbushane kwamba kuna baadhi ya watu ambao wana changamoto fulani fulani za kiafya ambao haishauriwi ama hairuhusiwi kutumia hizi dawa za P2. Kwanza ni kwa wenye magonjwa ya mfumo wa chakula kama vile Crohn's disease, ambayo hii sasa inakwenda kusababisha kiasi cha P2 kitakachoingia kwenye damu kuwa kidogo na hivyo kushindwa kuzuia mimba. Vile vile kuna hawa wenye matatizo ya ini, ambalo ini huhusika na kuvunja vunja hii dawa na kuweza kuiachilia kwenye damu. Hivyo unapokuwa na tatizo la ini, huweza kuathiri kiasi cha dawa ambacho kitafika kwenye ini. Alafu kuna hawa wanao wenye historia ya kutungwa mimba nje ya mfuko wa mimba, lakini vile vile kuna ambao wamewahi kuwa na uvimbe kwenye mirija ya fallopian au ambao wana uvimbe kwenye mirija ya fallopian pia hawashauriwi kutumia dawa hizi, ama watumie chini ya uangalizi wa daktari au mtaalamu wa afya ambaye amebobea kwenye masuala haya ya uzazi wa mpango ama hivi vidonge kwa ajili ya matumizi ya dharura kama tulivyosema hizi P2. Lakini vile vile kama mhusika anatumia dawa fulani fulani, ni vizuri akaeleza ili iweze kuangaliwa kama dawa anazozitumia zina mwingiliano na hizi P2 au la. Okay, so madhara ya kutumia P2 sasa kwa kupitiliza ama kiholela, kama tulivyosema inashauriwa kutumia mara moja tu kwa mwezi, lakini ukuta mwingine ametumia mpaka mara tatu mara nne. Sasa madhara yake hapo ni makubwa kuliko hayo ambayo tumesha yaona hapo awali, ambayo ni vitu kama kichefuchefu na kuumwa na kichwa. So mbali na hayo, endapo sasa mtu ametumia hizi dawa kiholela ama tofauti na inavyopaswa kutumika, basi kuna madhara ambayo hutokea ambayo ni makubwa zaidi. Cha kwanza ni mimba kutungwa nje ya mfuko wa uzazi ama uterus. Kikawaida mimba inapaswa itungwe kwenye uterus, lakini mtu au mwanamke akiwa ametumia hizi P2 kupitiliza, anaongeza riski yake ya mimba kutungwa nje ya mfuko wa uzazi, na hii tunaita kwa lugha ya kigeni ectopic pregnancy. Na hii ectopic pregnancy ni hatari kwa maneno rahisi tu tuseme, ikitokea hii, yani inabidi itolewe mara moja, kwa sababu italeta madhara makubwa sana kwa mama na mtoto. Kwanza hiyo mimba iliyotunga haitaweza kusurvive. Kwa hivyo ni madhara makubwa sana ambayo yanatokea pale ambapo mwanamke Mwanamke anakuwa ametumia hizi P2 kiholela, yani ametumia kupitiliza kile kiasi ambacho kinatakikana. Madhara mengine ni mimba kuharibika ama miscarriage. Na jambo lingine ambalo linaweza kutokea ni mwanamke kushindwa kushika mimba kwa muda mrefu, na hili limekuwa tatizo sugu sana kwa wakati huu. Mwanamke inafika wakati anataka kupata mimba, sasa anachukua miaka na miaka kuweza kupata mimba kwa sababu ya kutumia hivi vidonge vya P2 kupitiliza ama kuvitumia kiholela, na hivyo anakuwa ameshadisturb mfumo wake mzima wa hormone. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kweli kweli kuja kushika mimba. Lakini pia kuna swala la kansa ambalo hili bado halijakaa vizuri sana, lakini machapisho mengi yanaonyesha kwamba hivi vidonge vya P2 wakati fulani vinaweza vikasaidia kwenye kuzuia ovarian cancer. Inapunguza uwezekano wa mwanamke kupata hiyo ovarian cancer, lakini inaongeza kwa kiasi fulani ule uwezekano wa kupata kansa nyingine. Lakini kwa ovarian cancer baadhi ya machapisho yanaonyesha kwamba inapunguza, lakini kwa kansa nyingine kama breast cancer, hivi vidonge vinasemekana kwamba vinaongeza uwezekano wa kupata breast cancer, lakini hiyo bado haijakaa vizuri sana, lakini maandiko mengi yanaeleza namna hiyo. Ndugu mtazamaji wetu, mpaka hapo tutakuwa tumefika mwisho kwa siku ya leo. Kama una maswali, kama kuna kitu ungependa tufafanue vizuri zaidi, unaweza ukatokea kwenye comment hapo chini. Lakini pia tunakukumbusha tu uweze kusubscribe na kushare na wenzio ili waweze kupata ujumbe huu. Kwa hivyo tafadhali subscribe na comment kama una lolote la kutuambia, unaweza comment hapo chini, tutaona na tutakujibu. Lakini pia unaweza ukashare na marafiki zako ili nao waweze kupata ujumbe huu. Hadi wakati mwingine tutakapoonana katika makala nyingine tena. Asante sana kwa kunisikiliza.